Kuelekea dabi ya Kariakoo, joto lipo vipi? Maana Young Africans yupo kileleni, mtani wako wa jadi, na anataka ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Simba Sports na anataka ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni mechi ambayo itaamua nani kuwa bingwa katika ligi kuu soka Tanzania bara NBC msimu 2024 2025, huku Elie Mpanzu, huku Jonathan Ikangalombo.
Kwanza ningependa niwasahihishe kidogo, manake mnaona kwamba mtu atakayeshinda mechi hiyo ndio tayari bingwa. Hilo kwanza ondoeni. Kwa mfano Yanga akishinda atakuwa anaongoza pointi ngapi?
Kama sikosei pointi 4, kama 4 si 3.
Sasa nne tayari ushachukua ubingwa. Bado una mechi 8 au 9. Utachukuaje ubingwa? Hujajua huko zingine zinazokwenda mechi zingine kama utafungwa ama utatoa sare. Isipokuwa kwenye dabi kuna kuwaga na majigambo haya ambayo mnayatoa hata nyinyi watu wa blogo kwamba atakayefungwa hapa basi tayari kesha ukosa ubingwa. Hii mimi sikubali. Isipokuwa kila mmoja anajiandaa na dabi kuchukua pointi 3. Utakapochukua pointi 3 umejiongezea alama kwa ajili ya kuelekea kwenye hizo mbio ambazo nyinyi mnazizungumza. Lakini kuna kijana wangu katoka hapa sasa hivi Meja amezungumza vizuri sana kwamba mechi hizi zinakuwaga na shida sana. Anayefungwa basi yule aliyefungwa huonekana pengine kuna mchezaji hakuwa sawa sawa ama kocha kafanya hivi. Ndio shida ya hizi dabi. Tofauti na mechi utakayocheza na Azam, utakaocheza na Coast au na Namungo, hata wakikufunga hutii shaka. Sasa hizi dabi zinakuja na moto wake kwa sababu hiyo.
Nakusikia mzee Mtitu.
Ndio nimekueleza hivyo.
Kuelekea katika dabi ya Kariakoo, Young Africans amekufunga mara 4 mfululizo, hujapata matokeo. Unakubali wewe kuwa ni underdog kwa Young Africans ama la?
Underdog hapana. Kwa sababu dabi mara nyingi anatakiwa mtu ashinde. Sasa ukisema underdog basi mimi nisingekuwa naingia kucheza. Underdog mwambie Dodoma, mwambie Pamba, mwambie nani, ndio nasema underdog. Si umenielewa? Lakini mimi na yeye tuko kiwango sawa. Tunaingia, anayepata bahati basi anashinda game. Lakini kusema kwamba eti naingia kama underdog hapana. Kwa sababu hata ukichukua mechi iliyopita mimi sikuingia kama underdog. Na kutokana na kanuni za mpira ndio imeonekana mimi nimepoteza pointi 3. Si umenielewa? Kutokana na kanuni za kimpira imeonekana mimi nimepoteza nini? Pointi 3. Lakini kama si kanuni za kimpira kwamba aliyejifunga goli lile litahesabika kwa timu yake ile ile, basi ilikuwa sio kupoteza pointi 3.
Tunaona Simba wanaenda kwenye dabi ya Kariakoo kumkosa goalkeeper ambaye anaongoza clean sheet Pimpin Kamara ambayo yuko majeruhi mpaka taarifa bado haijathibitisha kwamba bado atacheza ama, lakini kwa taarifa ambazo ziko mara ya kwanza hawatacheza dabi ya Kariakoo. Uone ni pigo kwa wekundu wa Msimbazi kuelekea dabi ya Kariakoo.
Hapana. Sioni kama ni pigo kwa sababu kuna mtu ambaye mwenyeji sana na dabi.
Aishi Manula.
Kuna mtu ambaye mwenyeji sana na dabi. Nyinyi mnamfahamu. Ali Salim ni mchezaji ambaye sio dabi hii tu, hata ikiwa dabi na Waarabu, Ali Salim ukimweka golini hana shida. Si umenielewa? Kwa hiyo hilo la goalkeeper msilikuze sana kuonekana kwamba Simba hawana. Si tushachezesha mpaka Manyika kama unakumbuka. Na ilikuwa hajacheza dabi hata siku moja. Sio Manyika baba mtu,
Peter Manyika.
Manyika Junior. Sawa. Alishakaa golini. Tuko kwenye dabi hiyo. Kwa hiyo sisi huaga mara nyingi hatuna uoga huo wa kusema kwamba kwa kuwa kipa namba 1 hayupo basi tutakuwa na uoga kama wao. Sisi hatuna hilo. Sisi yoyote yule anawekwa, anapewa gwanda. Cheza mpira.
Sisi tukamkuta gongo tano kama ilivyomkuta kwa Manula.
Sasa Manula kwani alikuwa sio kipa mzoefu?
Sisi kwa mkuu.
Sasa mbona kapiga ndio hiyo sasa ushangae.
Na mzigo mitano.
Unafikiri angekuwa hapo Ali Salim angepigwa 5? Hapana. Wajua hayo msinihoji sana kwa sababu kuna mengi ambayo mnaweza mkayahoji hapa mkayafukua fukua ambayo si vizuri.
Kwa namna Young Africans anavyoshinda mabao 6, mabao 5, mzee Mtitu amuogope kuelekea katika dabi, kwa maana Young Africans amekuwa na washambuliaji ambao wana uchu kupata magoli.
Kwa nani? Magoli 6, magoli 5 anashinda kwa nani?
Timu zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara.
Kama ipi? Azam, Simba au JKT anashinda hivyo? Umo
Kwani tusiende mzee Mtitu?
tusiende umo. Angalieni hayo magoli 6 magoli 5 anashinda wapi? Alafu ndo muweze kuchanganya pamoja.
Mashujaa.
Ushasema mashujaa, sasa mashujaa
Mashujaa ulipata goli moja mzee Mtitu.
wapi?
Kigoma. Lakini Young Africans amepata bao 5 pale.
Kagera imepata goli ngapi?
5-2.
5-2. Sasa ndio mimi nilikuwa mzuri sana au Kagera alikuwa mbovu sana? Ile inatokea tu katika mpira. Ulizeni maswali.
Kwa namna ya Young Africans kwa jinsi inavyocheza kwa umahiri wake katika safu ya ushambuliaji, Stephane Aziz Ki amekuwa bora zaidi, Khalid Aucho amekuwa bora zaidi katika eneo la safu ya kiungo. Ni mchezaji gani ambaye kuelekea dabi ya Kariakoo Young Africans unamhofia zaidi, anaweza kuwafunga muda wote na saa yoyote?
Wachezaji wote ni wazuri. Na kama alivyosema Meja, mchezaji anapoamka vizuri siku hiyo ndo anaonekana yuko sawa sawa. Sasa usiseme kwamba eti Aziz Ki sijui nani anaweza kucheza mechi yote hata shuti moja asipige. Kwa hiyo yoyote atakayeamka vizuri anaweza kufunga goli, anaweza kufunga beki, anaweza kufunga kiungo wakati, anaweza kufunga mshambuliaji, yeyote yule anafunga goli. Isipokuwa kama uamuzi utakwenda sahihi. Manake shida ya nchi yetu waamuzi.
Waamuzi ndio kilio.
Waamuzi ndio kilio sana, hasa kwenye timu hizi za Simba na Yanga. Kwa sababu mwamuzi anayekuwepo pale lazima atakuwa na nasaba ya upande mmoja kati ya zile mbili. Wakati mwingine hata wasipewe pesa, ila mahaba yanamzidi, ndio anakuja anafanya vitu vya ajabu.
Imeonekana mzee Mtitu mkiwa mnalia sana na waamuzi kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, joto limekuwa kubwa zaidi. Nadhani mwamuzi gani atawafaa Simba Sports Club kupata alama tatu? Maana kila mwamuzi nasema huu ni upande wa pili.
Kama mimi ingekuwa ndio mamlaka yangu, ningefanya kama zinavyofanya nchi za Uhispania, Uturuki, nchi za Misri, sio umenielewa? Ningefanya hivyo. Mechi kama hizi zenye upinzani wa watu wawili, ambapo tuna wasiwasi na hawa watu wetu wanaokwenda kusimamia watakuwa na pande, katika pande hizo mbili atakuwa mojawapo, basi nakwenda tafuta mwamuzi mahala pengine, wala hudhalilishi mwamuzi wako, hapana. Juzi tu tumeona mechi ya Galatasaray na nani yule mwamuzi amekwenda kutoka nchi nyingine. Mechi ya Misri pale wametoka pale wamekwenda kucheza wapi? Saudi Arabia ndio ilikokwenda kupigwa mechi, na mwamuzi katoka Uhispania, sijui nchi gani. Sasa kwani pale hawana waamuzi? Lakini tu kuleta usawa wa kuondoa yale manunguniko ya kwamba waamuzi wetu wana shida hii. Ila sasa vyombo vyetu vinavyohusika na kuendesha mpira wanakuambia kwamba hilo tukilifanya litakuja kutudhalilisha, kuonekana waamuzi wetu hatuwaamini. Ni kweli katika mechi hizi mbili hatuwaamini, katika hizi timu mbili waamuzi wetu hatuwaamini. Anaweza kuwa na nasaba na Simba au na Yanga.
Sio nyinyi mashabiki ndio wa muaminisho?
Sio sisi mashabiki, hata wao wenyewe viongozi wanalijua hilo. Wao wenyewe viongozi wanalijua hilo. Wewe ushajua mwamuzi anayechezesha mechi hiyo mpaka leo?
Bado sijamjua.
Kwa nini wasimtangaze?
Muda bado.
Muda wa nini? Mbona tunapocheza mashindano ya Afrika mwamuzi anajulikana mapema? Kwa mfano Simba anacheza na Al Ahly, sawa, na hiyo dabi hiyo, lakini mwamuzi anaeleweka kwamba mwamuzi huyo atatoka South Africa. Kwa nini huyo asijulikane? Na tunacheza hapa hapa.
Mzee Mtitu, kuna Arajiga, nimekuelewa mzee Mtitu.
Hilo kwanza umelielewa? Umelikubali hilo ninalosema?
Nimekubali. Kuna Arajiga, kuna Elisasi na kuna Ramadhani Kayoko. Nani akabidhiwa mikoba ya dabi ya Kariakoo? Unadhani atakuwa mkosi upande wenu?
Nimekwambia hivi, kama mimi angekuwa mamlaka yangu, naondoa wote hawa. Arajiga ana nasaba na mahali pake, Kayoko ana nasaba mahali pake, Elisasi ana yani hata ukimweka dada yule nani anaitwa
Tatu Malogo.
Tatu Malogo, naye vile vile ataonekana ana upande wake.
Mnamtaka nani sasa wana Simba? Awe dabi.
Nasema si nimekwambia kama angekuwa mamlaka yangu, toa wote hawa, lete mwamuzi kutoka nje. Kwisha.
Kwa ungemchukua maamuzi gani kutoka nje aje ichezee dabi ya Kariakoo?
Wa nchi yoyote ile. Wa nchi yoyote, lakini sio Afrika. Kwa sababu Afrika bahati sio mbaya, wote wanatizama hapa.
Kwa nataka uende mpaka Ulaya.
Twende Ulaya au twende Amerika, wala hakuna shida, au twende Uarabuni, twende Uarabuni tukachukue mwamuzi aje akipigishe hapa. Basi
Mzima akipewa nafasi ya kwenda kuchagua maamuzi kutoka Ulaya, unamchukua maamuzi gani?
mimi ningekwenda kuchukua nchi za Uarabu. Ningekwenda Saudi Arabia, ningechukua mtu namleta hapa achezeshe mechi.
Mzee Mtitu, kuna swali kidogo hapa. Kwa siku za hivi karibuni kwenye dabi tumeshuhudia Max Mpia Nzengeli mara kadhaa amekuwa akipeleka dhahma kwa upande wenu nyinyi Simba. Pengine safari hii kuna namna mmemuundia kamati kuhakikisha kwamba afurukuti ili asije akaleta tena majonzi kwa mara nyingine tena ndani ya Simba Sports.
Meja aliondoka hapa kwa upande wa Simba amekwambia wanampa pressure nani na nani.
Mpanzu.
Sasa wamemuundia kamati. Wameundia kamati hao.
Hili swali nimeelekeza.
Hakuna kamati inayoundwa kwa ajili ya mchezaji anayekwenda kucheza, haipo.
Sawa sawa.
Isipokuwa mchezaji mwenyewe yule atakayekutana naye kwa nafasi yake ndio atakuwa anapambana. Lakini kuunda kamati haipo. Sisi hatuwezi kuunda kamati ya kumwangalia mchezaji eti atapambana vipi na mwenzie.
Pengine labda kuingia kwa Jonathan Ikangalombo, mnahisi anaweza akafanya jambo kwenye dabi?
Sijamuona.
Acha bwana Mzee Mtitu.
Sijamuona. Sasa nikwambie urongo?
Juzi amecheza dakika ngapi watu wakaona hii ni mali.
Bahati sio mbaya, mechi zinazochezwa za Yanga mimi huwaga siangalii.
Kwa nini Mzee Mtitu?
Basi tu, yani maamuzi yangu siangalii mechi za Yanga anazocheza na timu hizi ndogo ndogo.
Au
Huwa naangalia mechi za Yanga zinazokuwa najua hii mechi ndo naangalia.
sawa sawa.
Sasa Ikangalombo mechi yake ya ngapi kucheza?
Mechi yake ya kwanza watu wakasema hii mali, na kwenye dabi wanamtaka.
Sasa wewe ulitaka wafanyeje sasa? Hao watu wafanyeje?
Kuna namna ambayo anatia hofu labda kulingana na jinsi ambavyo umemsikia, maana hujamtizama.
Hofu haipo. Mara umezungumza Nzengeli, mara unakuja Ikangalombo, mbona unachagua wachezaji?
Sasa kwa sababu ya Max umesema kwamba hamna sehemu ambayo mnamuundia kamati.
Sasa tumuundie huyu Ikangalombo ambaye amekuja jana.
Kamati ya Ikangalombo sijahitaji ile, nimezungumza kwa namna ambavyo umemtizama, umesema hujamtizama, ulivyomsikia unahisi kuna kitu anaweza akakifanya.
Wao wenyewe ndo wanajua, waliomchukua ndo wanajua kwamba yule mali au sio mali. Siwezi nikawazungumzia mimi ile mali ile. Kwa sababu kwanza desturi hiyo katika Simba na Yanga haipo. Alikuja hapa si tulipomchukua Mpanzu, nisikilize basi uliouliza swali. Tulipomchukua Mpanzu hapa, upande huo wa pili wakasema kwamba hamna mchezaji. Tulipomchukua Mkwala hapa, upande huo wakasema kwamba hamna kitu. Si umenielewa? Lakini kadiri anavyocheza pembeni pembeni sasa off mic ndo nakwambia yule mchezaji. Sasa hata mimi ukiniuliza hapa siwezi nikakwambia kwamba yule mchezaji, kwanza sijamuona.
Ila pembeni ya Mike
Sijamuona. Sasa mchezaji ambaye umeniuliza Nzengeli, Nzengeli nimekushamuona, lakini siwezi kuunda kamati kwa ajili ya mchezaji mmoja.
ulipomsikia, lakini
Unatengeneza timu, mwalimu anatengeneza timu kwa ajili ya wachezaji wote. Hatengenezi timu kwa ajili ya kupambana na mchezaji mmoja, utaferi.
swali jingine, Mzee Mtitu, dabi iliyopita mlionekana bora kabisa kwenye eneo la kiungo, lakini katika siku za hivi karibuni mmeonekana mkiwa tegemezi sana kwenye upande wa nafasi hiyo ya kiungo, ambapo tukamwona Ngoma, tukamwona Kagoma. Juzi amecheza Deborah Fernandez, pengine mnategemea kuona mabadiliko yoyote kwenye kikosi kurudi kwenye utegemezi wa nafasi ya kiungo?
Ndo uzuri mwalimu kuwa na watu wengi kufanya uchaguzi, kwa sababu viungo wote hao uliowazungumza ni bora. Sasa mwalimu anaangalia kutokana na mechi anayokwenda kucheza. Mpango wa mwalimu ndo unaozingatia kwamba nimtumie kiungo gani katika mechi hii ama nitumie viungo gani katika mechi hii. Kwa hiyo hilo siwezi mimi nikalizungumza sana kwa sababu sio mtaalamu ambaye nakaa na wachezaji wala ninaifundisha wachezaji, isipokuwa mwalimu mwenyewe ndo anajua mechi hiyo ataingia na viungo wa aina gani. Karibu swali lako, kwa sababu umenipa mifano ya mechi ya Simba kamfunga Coast goli 3, Yanga
Kashinda tatu, Yanga kashinda tatu. Tunaingia kwenye dabi ya Kariakoo. Kwenye hiyo dabi ya Kariakoo, Young Africans ana mtaji mkubwa wa kumfunga Simba kwa mara nne mfululizo. Pengine labda hili aliwezi likawatoa kisaikolojia kuelekea katika mchezo huo mkiwa kama mashabiki na kuiacha timu yenu inaterekea uwanjani na nyewe kuweza kwenda kuisupport.
Sasa zile goli tatu za Pamba na Coast zimeingiaje hapa? Kwa sababu kama utakuwa unaleta mfano huo, mimi simuogopi sasa, kwa sababu yeye kashinda tatu na mimi nimeshinda tatu. Sasa tunaogopana vipi?
Sasa tunaelekea kwenye dabi sasa.
Ndio kwenye dabi kila mmoja katika mechi zilizopita ameshinda goli tatu tatu. Sio kwamba mimi niogope sasa, ina maana kwamba na mimi pengine naweza kuleta mwendelezo ama yeye akaleta mwendelezo. Hakuna uoga hapo.
Vipi ikatimia tano nyingine mfululizo?
Ndio inakuja hii tarehe 8, wala usihofu. Baada ya tarehe 8, tarehe 9 kama utakuwa hai au tarehe 11 njoo tuzungumze. Lakini mimi nimekwambia, mimi siku zote napokwenda kwenye mechi lengo langu ni pointi ngapi? Pointi tatu. Linapotokea lingine linakuwa ahlan wa sahala. Sio tena kusema kwamba Si umeelewa? Timu zote tunakwenda pale, kila mmoja anaingia pale kutaka pointi tatu. Hakuna anayeingia pale kusema mimi nataka sare au nataka draw au nataka nipoteze point. Si umeelewa? Kwa hiyo kila mmoja anaingia pale anasema leo nakwenda kushinda. Kila shabiki unayemuuliza hapa ukiwauliza akwambia mimi nakwenda kushinda mechi hiyo. Si wa Simba wala si wa Yanga. Sasa uoga utakujaje bwana?
Shukrani sana kwa
Karibuni.